سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. صدق الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي لا يسأم من كثرة السؤال والطلب. سبحانه سبحانه، إذا سئل أعطى وأجاب، وإذا لم يسأل غضب. أعطى الدنيا لمن يحب ومن لا يحب، ولا يعطي الدين إلا لمن أحب ورغب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia afya na kwa kutupatia uzima tukaweza kukusanyika miongoni mwa nyumba zake baina al-maghribi wal-isha, kama tunavyoambiwa baina al-maghribi wal-isha yaf'alu Allahu ma yasha. Baina magharibi na swala ya ishai Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanya anayolitaka. Mimi na wewe tukiwa katika msikiti kama huu tutie nia ya itikafu ili na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kwa kutuona tuko katika nyumba yake, twafundishana maneno yake na maneno ya mtumi wake sallallahu alayhi wasallam, atuangalie kwa jicho la huruma. Ikhwata al-aizza, kabla hatujaingia katika mada, tuko katika mwezi wa Rajab, mwezi ambao kwamba ni katika ashhuril hurum, ni katika miezi minne mitakatifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka miezi 12, akatwambia minha arba'atun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo kwamba ni mitakatifu. Akatupatia wasia, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu katika miezi hii minne nafsi zenu. Vipi musizidhulumu nafsi zenu? Jambo la kwanza, yale ambayo kwamba tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuyatekeleze, na yale ambayo kwamba tumekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe mbali nayo. Ndiyo maana fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu katika miezi hii minne, kwa sababu ndani yake kunapatikana ujra maradufu, kwa sababu ni miezi mitakatifu. Kwa hivyo malipo yake ni makubwa zaidi, hayako sawa na miezi mingine. Basi kwa sababu ya maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusizidhulumu nafsi zetu katika hii miezi minne. Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'arawi katika kueleza dhulmu nafs asema, mtu ambaye kwamba ameidhulumu nafsi yake ni antuhaqiqa linafsika shahwatan ajilatan lituwarithaha shaqaan daima. Dhulmu nafs, mtu kuidhulumu nafsi yake, antuhaqiqa laha, ni mtu aipatie nafsi yake shahwatan ajila, matamanio ya hapa na hapa. Kumaasi Mwenyezi Mungu ni kutekeleza shahwa yako ambayo kwamba ni dakika 2 3 mpaka 10 mpaka jisaa jizima, lakini lituwarithaha shaqaan daima, baada wewe kujidhulumu nafsi yako kwa kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, takuwa umerithisha katika moyo wako uovu wa milele, kuwa muovu milele kwa sababu ya nusu saa yako ya kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, ikhwata al-imani wal-Islam, fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika mwezi wa Rajab tusizidhulumu nafsi zetu. Tukiingia katika mada yetu, vipi tutafaulu katika mwezi wa Ramadhani? Kwa nini mada kama hii iwekwe kwa njia kama hii? Vipi tutafaulu katika mwezi wa Ramadhani? Jawabu la kwanza, sisi kama Waislamu, ibada ambazo kwamba tumeekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumezigeuza, si ibada, tumezifanya ni ada. Hizi ibada ambazo kwamba twazifanya leo hazina end product, hazina mafanikio, hazionekani natija zake, kwa sababu hatuzifanyi ni ibada, twazifanya ni ada. Ndipo leo tukiingia katika mwezi wa Ramadhani, tukiumaliza mwezi wa Ramadhani, tunarudi katika ile ile hali tuliyokuwa nayo kabla tujaingiliwa na Ramadhani. Yule ambaye kwamba alikuwa atumia uraibu ataendelea na uraibu wake. Yule ambaye kwamba ni mtu wa anasa ataendelea na anasa zake.
Yule ambaye kwamba alikuwa akidhulumu ataendelea na dhulma zake. Yule ambaye kwamba alikuwa akisema urongo ataendelea na maasi yake, kwa sababu Ramadhani tumeifanya ni ada, hatukuifanya ni ibada. Kwa hivyo vipi tutafaulu katika mwezi wa Ramadhani? Jambo la kwanza ni al-istidad. Ni lazima tuwe na maandalizi, ni lazima tuwe na mipango. Vipi tutauingia katika mwezi wa Ramadhani? Vipi tutatumia hizi siku 30 ambazo kwamba zinakuja mara moja kwa mwaka? Vipi nitatoka katika mwezi wa Ramadhani niko katika hali bora zaidi kuliko niliyokuwa katika miaka mingine? Kwa hivyo jambo la kwanza linalohitajika ili tufaulu katika mwezi wa Ramadhani ni al-istidadu, maandalizi. Kwa nini mimi na wewe tukitaka kuanza biashara, kwa nini tujiandae? Lakini tukitaka kuingia katika Ramadhani hatuna maandalizi. Kwa nini? Kwa nini tukitaka kuingia katika Ramadhani maandalizi yetu ni vyakula na vyombo na mapazia na vitu ambavyo kwamba ukiviangalia havina maana? Kwa nini maandalizi yetu yako katika sehemu hiyo? Maandalizi yetu yaweko katika tauba, yaweko katika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yaweko katika kuacha maasi, yaweko katika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mtu kujikurubisha na yeye Allah. Sasa ikiwa hutojiandaa kabla ya mwezi wa Ramadhani, jua ya kwamba hata ndani ya mwezi wa Ramadhani hakuna utakalolifanya. Kama hukusoma Qur'ani nje ya Ramadhani, na ndani ya Ramadhani hautosoma, haiwezekani. Haujazoea, utasoma vipi? Ikiwa nje ya Ramadhani haujasoma, ndani ya Ramadhani hautosoma. Na maasi ikiwa nje ya Ramadhani hautoacha, hata ndani ya Ramadhani hautoacha, utaendelea. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo kwamba linalohitajika ni al-istidadu, maandalizi. Na maandalizi, mahala pa kwanza panapohitaji maandalizi ni katika tauba. Mwaka mzima tumemaasi Allah, mwaka mzima tuko mbali na Allah, mwaka mzima hatuna mafungamano na yeye Allah, mwaka mzima tumaasi Rasulullah. Jambo la kwanza turudi kwake yeye Allah, tulete toba, taubatan nasuha, tauba ambayo kwamba ni ya kweli, tauba ambayo kwamba inatoka katika moyo wako, tauba ambayo kwamba khalisatan liwajhihi alkarim, watubia kwa ajili yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe, lini tuliinuka usiku tukataka msamaha kwa yale tuliyoyafanya mchana? Lini? Lini tuliinuka usiku tukaswali raka mbili za kurudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala? Uswali kwa sababu wataka kuswali tu, huna lengo lingine, hutaki kumwomba Mwenyezi Mungu lolote, waswali kwa ajili yake yeye. Lini? Ndipo wale wema walikuwa hawaiachi swala ya usiku, walikuwa hawawachi tauba, hawawachi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walikuwa wakijiona wako katika makosa saa zote, walikuwa wakijiona hawatoingia peponi saa zote, na walikuwa ni watu wema. Mmoja katika ulama katika maneno yake asema, ilahi lastu lilfirdausi ahla wala aqwa ala nari ljahim fahab li taubatan waghfir dhunubi innaka ghafiru dhambi alazim. Asema ilahi, ameinuka usiku yeye peke yake na Mola wake. Ilahi, ewe Mola wangu, lastu lilfirdausi ahla, amal ambazo kwamba nimezifanya, lastu lilfirdausi ahla, Haziwezi kunitia katika pepo yako ya Firdaus. Angalia waja wema, amefanya amali huyu, amefundisha watu, anasimama usiku, anafunga saa zote, anaswali saa zote, lakini asema lastu lilfirdausi ahla wala aqwa ala nari ljahim, wala sina nguvu ya kuhimili moto wako. Fahabli taubatan waghfir dhunubi, ya Rabbi, nipe zawadi ya toba, waghfir dhunubi, na unisamehe madhambi yako. Innaka ghafiru dhambi alazim, hakika yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe dhambi zote kubwa. Angalia wema hapa, wanavyojua namna ya kuishi na Mola wao subhanahu wa ta'ala, namna ya kuamiliana na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Saa zote wanajiona wako katika makosa. Kef mimi na wewe, asubuhi mpaka jioni matusi, asubuhi mpaka jioni wizi, asubuhi mpaka jioni maasi. Kwa nini tusiinuke usiku turudi kwa Allah? Kwa nini tusiinuke usiku tutake toba kutoka kwa Allah? Yule ambaye kwamba tumemdhulumu, mrudishie dhulma yake. Si haki yako, ni haki yake. Kama umemdhulumu mtu, mrudishie. Itakuwa ina maana gani? Wafunga Ramadhani umemdhulumu mtu, funga yako ina maana gani? Wafunga Ramadhani umemnyanyasa mtu, funga yako ina maana gani? Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo kwamba litasababisha mimi na wewe tufaulu katika mwezi wa Ramadhani ni al-istidadu. Na katika al-istidadu, katika kujiandaa, ndani yake kupatikane tauba, kupatikane tauba, kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pindi tutakapokuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna atakayetusumbua, hakuna atakayetunyanyasa. Leo umma wa Kiislamu, jambo ambalo kwamba wamelikosa ni al-ma'iyya al-ilahiyya, ni kuwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumelikosa. Ndipo Sheikh Ratibu Nabulsi katika maneno yake asema, idha kana Allahu ma'aka faman alayka wa idha kana alayka faman ma'ak. Asema idha kana Allahu ma'ak, pindi Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa pamoja na wewe, faman alayka, nani aweza kukunyanyasa wewe Muislamu? Nani aweza kukudhulumu wewe Muislamu? Nani aweza kukunyima haki yako wewe Muislamu? Idha kana Allahu ma'aka faman alayka wa idha kana alayka, na Mwenyezi Mungu ikiwa hayuko radhi na wewe, faman ma'ak, nani atakuwa pamoja na wewe? Ikiwa bodyguard wako mkubwa si Allah, yuko bodyguard gani ambaye kwamba ashinda nguvu za Allah? Hakuna. Kwa hivyo jambo la kwanza, turudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuleteni toba, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, yale maasi ambayo kwamba twayafanya tuyakimbie, zile tabia chafu chafu ambazo kwamba tuko nazo tukae mbali nazo, yale maovu ambayo kwamba twayafanya kwa siri na kwa dhahiri, kuanzia leo mwezi wa Rajab tuwe mbali nayo, ili ikifika katika mwezi wa Ramadhani hauko karibu na uraibu, hauko karibu na maasi, hauko karibu na machafu. Umetengeneza tabia yako, umetengeneza macho yako, umetengeneza mdomo wako, umetengeneza moyo wako. Kwa hivyo jambo la pili ni tarkul maasi. Na katika mambo ambayo kwamba yanaondoa baraka katika umri yetu, yanaondoa baraka katika mambo yetu ni kumaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema ambazo kwamba tungelikuwa nazo Twazikosa kwa sababu ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Alimamu Shafi'i moja katika mashairi yake asema, shakautu ila waqii.